Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kufikiwa na yale matukio ambayo tunasogezea kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na jaji Marekani azuia utekelezaji amri ya Donald Trump kuhusu wahamiaji. Moja kwa moja kutoka nchini Marekani, jaji wa mahakama wilaya nchini Marekani John amesema amri ya Rais Donald Trump ya kusitisha haki ya uraia wa kuzaliwa kwa wahamiaji nchini humo ni kinyume na katiba na ametoa agizo la muda la kuzuia utekelezaji wa amri hiyo. Trump alitaka watoto wanaozaliwa na wahamiaji walioko kinyume cha sheria au kwa visa vya muda wasiunganishwe na uraia wa Marekani, lakini jaji ameona amri hiyo ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo. Majimbo manne yaani Washington, Arizona, Illinois na Oregon wamepinga amri hiyo yakisema ingeleta madhara makubwa kwa raia wa Marekani. Kuna ripoti kwamba utawala wa Trump ulikuwa ukipanga kutekeleza amri hiyo wa kudhibiti nyaraka kama vile pasipoti kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa hawastahili kuwa raia wa Marekani. Jaji amekubaliana nao akitoa agizo la kuzuia utekelezaji wa amri hiyo kwa siku takriban 14 hadi kesi hiyo itakaposhughulikiwa zaidi. Trump alikusudia kubadili sheria ya uraia iliyopo kwenye marekebisho ya 14 ya katiba ambayo ingehitaji mabadiliko ya kisheria au maamuzi ya kimahakama kutoka mahakama kuu. Marekebisho ya 14 yaliyopitishwa mwaka 1868 yasema kuwa watu wote waliozaliwa Marekani ni raia wa Marekani. Mawakili wa serikali wamesema wamepanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kwamba wanatarajia kesi hiyo kufika mbele ya mahakama kuu ya Marekani. Katika uamuzi wake, Jaji John ambaye aliteuliwa na rais wa zamani wa chama cha Republican Ronald Reagan amesema amri hiyo ya Trump ni kinyume na katiba ya nchi hiyo ya Marekani. Trump alisaini amri hiyo Jumatatu, siku ya kwanza kurejea kwake madarakani kwa muhula wa pili, akielekeza taasisi za serikali za Marekani kutotambua uraia wa watoto waliozaliwa na wazazi ambao sio raia wa nchi hiyo au wakazi wa kudumu wa kisheria. Jaji John amehoji uwezo wa kisheria wa wanasheria wa utawala wa Trump kuunga mkono amri hiyo ambayo imetolewa na Rais Donald Trump. Siwezi kuelewa jinsi mwanasheria mzoefu anaweza kusema amri hii ni ya kikatiba. Inashangaza akili yangu, amesema. Nimekuwa jaji kwa zaidi ya miaka takriban 40, siwezi kukumbuka kesi nyingine yoyote ambayo maswala yake ni wazi kama hii. Hii ni amri iliyo wazi kuwa kinyume cha katiba, ameongeza Jaji John. Uamuzi wa Jaji John unazuia utekelezaji wa amri hiyo kwa siku takriban 14, wakati mahakama ikitarajia kusikiliza hoja za kuamua kama itaweza zuio la muda mrefu Februari 6 mwaka huu. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inayotoka kule nchini Marekani, ambapo tunafahamu kipindi ambacho rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa anaapishwa kuwa rais wa Marekani, so kuna maagizo mbalimbali ambayo aliweza kuyatoa. So moja agizo ambalo aliweza kulitoa ni hili hapa la kuto kuwatambua wale ambao wanazaliwa Marekani na raia ambao sio Marekani. So kwa mujibu wa sheria ya Marekani, unapozaliwa Marekani basi unahesabika kama wewe ni raia wa Marekani. Lakini kwa mujibu wa Donald Trump ni kama vile anataka kuwakataa wale raia ambao sio raia wa nchi ya Marekani. Waendelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ni kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.